We, hello hello guys, once again ni Mark Mr International. Kama kawaida tunasema Mr Subscribe stroke subscribe. It's another brand new day. Tuko hapa bado katika halahala za kupambana na hii evil forest. So ndo tuna ili siku ingine najaribu ku figure out my next move here. Nashukuru Mungu kwa uhai na kwa kila kitu ametufanyia. So surviving here haikui rahisi, but lazima nimalize hii mission. I have to conclude this mission. Siwezi kuja na nirudi tu hivyo hivyo. So keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing and commenting. Yeah, commenting is the only way we can communicate. Commenting is the only way we can communicate. Sahi so far since nimeshinda huku, nimetoka na huko, nimekuja hapa, tangu nikuje I think kuna evil spirits ni kama they are living here. Ni kama zinaanza kuondoka juu zimejua ile uzito iko hapa sasa ni nini, ni ile hatari. Yes, so we are here. So nilikuwa nasema comment, that's the only way we can communicate. So I thank you to my new subscribers, nini nini, I'm updating venye huku kunaendelea. It's not an easy task huku, kuna kukaa njaa, no water, but hii safari si rahisi. Hata Yesu, even Jesus experienced a tough mission akiwa on earth. So mi nimejitolea, hata kila siku wanakijiji hunipigia kuniuliza nimefikia wapi, nimeipata, but finally I know God will direct me mpaka kwa ile kitu nataka kufanya kwa hii msitu inaitwa the evil forest. So about Felista, hiyo ndio bado kitu inanikula kichwa kabisa. Felista she's in a very critical condition na it is disturbing. Hata before siku nikuja hapa niliendanga na pastor wakamwombea, na ilikuwa ni naitwaje, ni medical condition where it needs a medical help. Unaona, yeah, aliombewa before nikuje huku, pia nimeombea kwa hii safari, so she needs medical help. Na as I said, to those who are willing, mi ningekuwa na uwezo hata singesimama hapa nikisema ati help Mark Sena family. I know I have the Mark Sena family. You can assist me. You can assist me because ni sad, sad sana wakati the woman I love amelala pale kwa kitanda, anateseka, anateseka pale, yet naona mabibi za watu tu anatembea tu mzuri, it hurts a lot, it hurts a lot. Nafaa kumtoa pale, hili naye ndio imeongezeka. Sijui sasa nitaanzia wapi. I have two women, that is my mother na Felista. Na inaona ataelekea through anemia because she's losing a lot of blood. Na akifika anemia hiyo I will be counting a dead body, na sitaki ifike hapo because she needs a medical attention. Ni kitu imeanza kuanzia kitambo since tupate mtoto wa kwanza. So to anybody who is willing to stand with Mark Sena, I'll really appreciate because it's becoming tough for me. Ni sad sana yani, like naonanga bibi za watu tu wako sawa, and then it hurts that huu ni mtu sometimes unamuona kwa kitanda hivi unajiuliza, yani huu ni mtu tu, yani alikuwa tu tunatembea tu na yeye mzuri, hata kama tulikuwa tunabishananga tunapigana, hata I still miss those days.
I miss those days, hata tukipigana nini, unaona. I miss those days. It hurts a lot that she's not here with me. Hata sasa tungekuwa na yeye because tumekuwa tuki. So to anybody who is willing to assist Mark Sena, at least ashughulikiwe atoke pale, it will be better. It hurts. Hey, ya Mungu wangu, yaani hey, Mungu wangu jamani, anytime naongeanga tu about Felista nasikia tu roho yangu yani inaniuma tu. Mtu alikuwa tu mzima, hii kitu imekuwa ikimsumbuanga like sana. Hata mi nataka tu iishe tu once and for all. Juu saa zingine anarudi, saa zingine inamrudia. She has a uterus problem kuanzia kitambo. So to anyone willing kusimama na Mark Sena family, please, please, hata naweza wapigia magoti, please, you can assist us, you can assist us. It pains. Yani it pains me a lot, man. Sitaki kulia, acha tu nijikaze. So leo sawa, leo nataka tuende hapo kwa maji ndio nijaribu kitu nini niliambiwa ndio tumalizane na mambo ya hii, niache kama hapa iko safe, nipate kitu ule maka kama my grandfather aliweka huku kenye imelock our family kabisa. Pale our village wanangoja kunisikia naendelea aje. Huku ni kusurvive tu, no food nini. Huku hata penye naishi naona wana ni hunting huko, kuhunt tu, kuchukua hizi naita sungura mwitu hizi. Hizo ndo wanachoma tunakula. At least bora tumekula. So we will be moving kwa hiyo maji tuone venye itakuwa. Nimemanage kufika hapa na nasikia the queen of the waters ndo anaishingi hapa, anaishingi kwa hii maji. With the courage yenye Mungu amenipatia and the faith, na niliambiwa nikiingia kwa hii maji nitaweza kuona a lot. I will see a lot. It's a journey. Leo nimefika hadi hapa. Yeah. It's a lot. I will see a lot immediately nimeingia kwa hii maji. Ndio maana wanani protect nisiingie kwa hii maji. Na leo sijakutana na those evil spirits. Sijui zimeenda wapi. I don't know where they have gone, but today I will try. Niingie nione. Yeah. Kwa sababu niliambiwa nikiingia hapa I will gain more strength. Na nitaweza kuona, so I'm taking that risk. I have the faith of God. I know God is with me. Because hii maji iko na a lot. Ndio maana the queen of the waters wako hapa, hawataki ni wale mamame masangoma. I will move. Even Jesus walked on water and I'm going to do it. I want to learn, lazima hii msitu ni make sure all the spirits haziko hapa. I have to finish them. Yeah.
Yes, my people. Mmeona? Nimefika hadi kwa hiyo territory yao. Nimefika. I fear nothing. Because I know the people surrounding me. The people surrounding me, they are very powerful people. Na nimeingia hadi kwa hiyo maji yao hiyo wanasema sitaingia. I fear nothing. Na hiyo maji niliambiwa inakuanga hadi na omieri. Omieri. Omieri kwa tuelewe ni ile nyoka ile kubwa. Nimeambiwa inakuanga hapo. Na zinaishi hapo hadi chini. Na sijaogopa, nimefika. Hiyo mieri yao ndio nitakaranga, niikatekate na niikule kama mtura. Hiyo mieri yao. I will take that omieri and I will eat it. Kama nini? Mtura. Yeah, I fear nothing. Nimemanage kuingia hapa. Oh, si mimi naona vitu zangu. I fear nothing. Nimeingia kwa hiyo maji. Na leo sijaona hizo spirit. Sijaziona leo. Mimi nakwambia hiyo mieri yao, camera woman, mimi nitaikaranga kama mtura na nitakula kwa sababu kwanza hata sasa nasikia njaa mbaya sana. Nitaikula. Mimi siogopangi nyoka. Mimi nimekuwa warrior. I was a warrior at a very young age. Sasa nimemanage, nimeingia kwa hiyo maji yao na nimetoka. Hata sasa hii nimejaa tu kwanza kwa hiyo sijui hata hiyo mieri hiyo. Niliingianga hadi hapo ndani hapo. Penye hiyo mieri inaishi. Na leo tena nimerudi. Na hiyo Queen of the Waters nasikia sijui anaitwa Queen of the Waters.
Nini?
Auoni?
Nini?
Hey. Si ndio huyu? Ona ndio huyu mtu anapita. Wewe. Ona, hebu ngoja. Camera woman. Kumbe ndio maana hii maji walikuwa wanasema nikiingia nitaona vitu mingi. Si huyu ni mtu analima. Huyu ni mtu ana ngoja. Ona. We, unaenda wapi wewe? Hebu kwanza nikuulize. Kumbe hiyo maji ni powerful. Yaani naweza ona watu. Wewe. Wewe. Ona. Wewe. Wewe unalima. Ndio maana. Ona watu. Kwa hivyo hiyo maji imenipea, imeniongeza nguvu ya kuona spirit. Hii nitadeal nao watu vizuri. My God. Mungu wangu. Kumbe maji ilikuwa na nguvu. Hiyo maji ilikuwa na nguvu. Ndio maana walikuwa wameni Hiyo ni step 1 sasa tumemaliza. Sasa hiyo ni step 1. Camera woman, hiyo ni step 1. Ona tu hao watu wote. Ama hao ndio wale watu walikuwa wanasema ati waliuliwa kwa hii msitu. Najua wewe huwezi waona. Kumbe hiyo wonders. Wewe. Wewe. Wewe huwezi waona. Nimefungua sasa the third eye. Sasa camera woman. Tushamaliza the first step. Tushamaliza the first step. We are done with the first step.